Mambo vipi mtazamaji, kupitia Siri za Bongo. Lengo letu sisi ni kukufanya uweze kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa siri ambao wengine wengi hawataki kujua na kujifunza. Kwa nini tunaelezea hivi vitu? Hivi vitu tunaelezea kwamba uwe aware navyo na uweze kujua faida na madhara yake, mtazamaji. Na kwa hiyo ndio maana nakuwa tunajaribu kutoa elimu hii, na ni elimu yetu ni bure kabisa, kwamba ukijua tatizo au ukijua kitu fulani na ukajua madhara yake na ukajua tatizo lake, ukajua nini inaweza katokea mbele, ukikubali kujiunga katika hicho kitu au kufanya hilo jambo, basi itakuwa imekusaidia kabisa kwamba sasa wewe ni uamuzi wako unaenda kufanya nini. Ila kama haujui kitu na unachokifanya, umejiunga, umeenda kufanya jambo fulani bila kujua madhara yake, hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo ukijua, ukienda kuamua na kufanya jambo fulani, wewe umeamua mwenyewe, lakini kuna mwingine anaweza sijue madhara yake. Kwa hiyo sasa mtazamaji, leo nataka nikujuze ukweli na uhakika kwamba Freemasonry ipo, inaishi. Nitakuletea vielelezo na ushahidi tosha ambao upo katika maktaba yetu na unaishi. Mtazamaji, naanza kwa kukuonyesha au kukutajia hawa watu ambao ni maarufu sana na wanatumia sana hizi alama zao za Illuminati au Freemasonry. Ukianza na wasanii wakubwa ambao wanafanya vyema sana duniani, bila kuwasahau hawa watu au bila kutamkwa hawa watu, hauwezi kuzungumzia mziki au mziki wa hip hop, lakini pia na mziki duniani kote. Msanii ambaye amezungumziwa sana kwamba huyu mtu yuko Freemasonry ni msanii mkubwa sana ambaye anajulikana kwa jina la Jay-Z pamoja na mke wake Beyonce. Hawa watu ni watu ambao wamesadikika na imesemekana sana, lakini kwa wenzetu ili swala ni swala la kawaida sana, kwa sababu halina utata sana, tofauti na huku kwetu nchi za Afrika imekuwa ni kitu kigeni, na watu wakisikia huyu mtu yuko sehemu fulani huwa wanashangaa na kushtuka sana kwa nini ameweza kujiunga na kufanya hilo jambo. Lakini kwa wenzetu ni kitu cha kawaida. Ukimtazama msanii Jay-Z, Jay-Z ni msanii ambaye ana pesa zake nyingi sana, lakini pia pamoja na mke wake hata akienda kufanya show wanapata mkwanja mrefu sana. Sasa hawa watu wote wamezungumzwa, lakini pia wanatumia ishara au alama zile ambazo sisi tunazishangaa, lakini pia ndizo zinazozungumziwa sana kwamba hizi alama ni za Freemasonry au hizi alama ni za Illuminati. Mtazamaji, Illuminati iko tofauti kidogo sana na Freemasonry, japo vyote vipo katika sehemu moja na vinafanya kazi kwa kushabihiana. Sasa huyo ni msanii wa kwanza ambaye anazungumziwa duniani, na hiyo ni ishara kabisa kwamba hivi vitu vipo, na kama ingekuwa ni kitu ambacho hakipo basi kisingezungumziwa sana kama inavyozungumziwa sasa hivi. Lakini pia ukitaka kuamini, ingia Google, andika kitu chochote kinachohusiana na Freemasonry. Andika tu neno Freemason au Illuminati, utaletewa maelezo mengi, kila mmoja anaelezea kivyake. Ni ishara tosha kwamba Freemasonry ipo na inafanya kazi, na kuna watu ambao wako na ni wanachama wa hii Freemasonry. Kwa hiyo kuna msanii Jay-Z pamoja na mke wake, lakini pia kuna msanii mzuri kabisa Kanye West, bila kumsahau msanii Drake, naye wao wote hawa wamezungumziwa kwenye swala la Illuminati na Freemasonry, hasa hasa Freemasonry. Bila kumsahau kuna msanii mwingine ambaye anafanya vyema sana, msanii wa R&B, lakini huyu mwili wake mzima kajichora maalama na matatuu mengi sana ya ajabu. Kuna alama ya triangle, kuna alama ya diamond, ya piramidi, vitu vingi sana vipo ambavyo vipo katika huu mwili wa huyu jamaa ambaye ni Chris Brown, ambaye anaimba mziki wa R&B. Kwa hiyo hivi vyote ni ishara tosha kwamba Freemasonry ipo na inaishi na inafanya kazi katika ulimwengu huu ambao upo, kwa sababu mpinga Kristo yupo. Kwa hiyo kama mpinga Kristo yupo, hawa wenyewe huyu shetani ye mwenyewe ndo mpinga Kristo. Kwa hiyo mtazamaji, hizo ni baadhi ya vitu na vielelezo kwamba Freemason ipo. Sasa tazama hizi picha ambazo ni zingine zimetengenezwa na watu, na hivi vitu vipo na vinasemekana ni vitu vya kishirikina au vya kichawi au vya kifreemason, lakini wamezitengeneza na wanaendelea kuvienzi.
Tazama hii picha hiki kipete. Hii ni pete, lakini ukitazama hii pete ina nembo au imetengenezwa katika mfumo wa miungu ile ya Kibudha. Hawa wote hawa wamezungumziwa kwamba ni miungu ya ajabu, lakini pia vile vile ni mambo ya kishirikina. Hii ni alama ya Budha. Hii pete imetengenezwa katika mfumo wa Budha, mtazamaji. Lakini bila kusahau pete nyingine ambayo imeonekana kwa huyu mtu ameivaa na wanazitumia vizuri kabisa. Tazama kuna pete ya fuvu. Fuvu imeonekana sehemu nyingi sana kama alama fulani ya Freemason. Hata ukiangalia kwenye, hata ukitafuta kwenye Google utaikuta, lakini pia wajamaa wengi wanazitumia hizi alama kwenye mikufu yao, kwenye pete wanazifanya kama pete, wanavitumia sana. Lakini pia kuna kialama hiki hapa cha triangle, hivi vialama kama vya bikali wamevitumia sana, na hizi alama zipo, watu wamezitengenezea pete na wanavaa. Ingekuwa ni vitu vya nadharia mtazamaji, wala hata visingeonekana kwa watu na visingekuwepo kabisa, lakini watu wakivitumia ina maana tayari hivi vitu vipo na vinaaminika na vinajulikana. Kama mtu anaweza kutengeneza mkufu au pete ya namna hiyo alafu akaivaa na ni alama ambazo watu wanazungumzia kwamba ni alama za Freemason, basi ujue kabisa. Na wengi wao wanaovaa hizi alama si kwamba mtu ana shida zake au ana dhiki zake, hakuna. Wote wanaovaa hivi vialama, hivi vidude, hizi pete, mikufu, ni watu ambao wana pesa zao, wako vizuri, hawateteleki kwenye swala la kifedha. Na ndivyo ilivyo mtazamaji. Kwa hiyo pete nyingine kama hiyo hapo, hiyo alama ya nyoka ipo hapo, imetengenezwa alama, vialama vingi vingi sana vimetengenezwa mtazamaji, na hivi vyote vinatumiwa na hawa jamaa wa Freemasonry au Illuminati. Kwa hiyo mtazamaji, watu wanatengeneza katika alama mifumo tofauti tofauti wanayoijua wao, ili tu waendelee kuitumia na kuienzi. Mtazamaji, angalia pia picha nyingine hii hapa ya alama ya tiger au wengine inajulikana kama ile kwenye, angalia kwenye movie ya Black Panther. Kwa hiyo zote hizi ni alama zao na ni vitu ambao wanavitengeneza wao wenyewe na wanavitumia, wanaviabudu na wanaendelea kuvitumia. Kwa watu wakivitumia hivi ni vitu ambavyo vinawapa nguvu katika mambo yao mtazamaji. Kwa hii zote hizi alama, cheki kama huyu mtu kajichola hii alama, ndio anaizungumzia alama ya pyramid ni hii hapa, amejichola kifuani kwake, lakini pia ukiangalia mikononi mwake kwenye vidole kavaa mafuvu kama yote mtazamaji. Na haya mafuvu yote aliyovaa yana alama na yana ishara zake na yana maana yake tofauti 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 na sisi ambavyo tunavyoitazama na kuichukulia kama ni picha ya kawaida, lakini hii kitu ni vitu ambavyo viko serious na ni viko sensitive sana kwenye upande wa kiroho mtazamaji. Na ndio maana watu wengi ambao wapo katika watu wa Mungu, wacha Mungu, hawatakagi kuvaa vitu vya ajabu au kuvaa vitu ambavyo havieleweki. Kwa mfano mipete ya ajabu ajabu hawawezi kuitumia na hawaitumii kabisa, kwa sababu wanajua hivi vitu vinaongozana na vinashabihiana na alama za kifrimasonry au alama za kichawi. Maana hata wengine hawataki kutumia hata hii midoli ambayo wengine wanachukua wanaiweka ndani, wengine hawaitumii kabisa. Mtazamaji, mtazame huyu jamaa huyu ambaye amekaa hapa kwenye nguo yake, amejichora tatuu nyingi sana kwenye mwili wake. Ukitizama kwenye huo mkono kuna tatuu fulani ambazo zinaonekana, kuna alama ya jicho, lakini pia kuna alama ya maua, na ukitulia hapo kuna alama nyingi sana zimetengenezwa mtazamaji. Lakini bila kusahau kwenye mkono wake kavaa pete ya fuvu. Unaweza kusema ni jewels au hizi ni vito vya thamani, lakini sasa ukivitazama utajua tu maana yake nini. Lakini pia hata mpaka miguuni kajichora vitu ambavyo havieleweki. Hivi vitu mtazamaji vipo na vinaishi na watu wanavitumia, wananufaika, wanaonufaika, wanaojua, wanaotaka kutumia huu ulimwengu kwa sababu au kwa imani zao. Lakini pia picha hii nyingine ya mwisho, ukimtazama huyu jamaa amevaa hiyo pete yake, lakini ameweka alama ya triangle hapa, lakini pia kuna alama nyingine pia hapo, alama juu ya alama ambayo ni alama ya jicho. Hii jicho la eagle, na hivi vyote wanavitumia sana hawa jamaa Illuminati Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawapa nguvu, vinawapa heshima na wanavienzi, wanavitumia kila siku kwa wengine, na ndio maana ukienda sehemu nyingine ukifanya hizo alama wanakushangaa na wanakuona ni mtu ajabu, lakini kwa wenzetu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hivi vitu mtazamaji, na kuna maalama mengi sana ambao watu wanatumia, na alama nyingine nyingi zinatumika kwenye serikali. Ukiangalia Marekani kuna alama hizi za eagle, kuna alama za pesa, hizi alama za triangle zinatumika kwenye pesa, lakini kwenye madepartment mengi mbalimbali kuna alama ambazo za Freemasonry zipo zinatumika. Lakini pia nchi nyingi pia, au ukiangalia East Africa pia au Afrika Mashariki, kuna alama nyingi nyingi sana ambazo zinaonyesha mambo ya Freemason, lakini zinatumika katika hizo department au idara mbalimbali za serikali ambazo ni nyeti sana mtazamaji. Kwa hiyo basi, kama una lolote, una dukuduku lolote, toa maoni yako kupitia ukurasa wa comment. Unaweza ukashare na sisi, nasi tutashare, tutafurahi kuona kama familia inazidi kuwa pamoja na kufundishana zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kwa hiyo kusema bye bye.